Hii ni JAhctive TV, karibu sana mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii, lakini asante kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia. Asante pia kwa wewe ambaye unaendelea kutuandikia maoni yako kupitia taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka hapa katika JAhctive TV. Kama ndo kwanza kabisa pia unatembelea channel hii, basi nikusihi gusa alama nyekundu ya subscribe ambayo itakufanya wewe kuwa karibu kabisa na channel hii ili uendelee kuhabarika na kuburudika na taarifa mbalimbali za michezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lengo ni kuhakikisha basi tunakata kiu yako ya kimichezo na kukufanya wewe uweze kujua kile ambacho kimejiri zaidi kwa siku husika katika michezo mbalimbali. Bana, moja ya jambo ambalo ni kubwa na litakwenda kutendeka hii leo, wanasema usiku wa deni haukawii kukucha, nani majira ya saa 10:30 ambapo Young Africans wameandika kwamba tabu ipo pale pale, kaa tayari katika jambo hili kubwa kabisa ambalo linakwenda kufanyika saa 10:30 usiku wa hii leo, na ni jambo ambalo kiukweli litasimamisha nchi, jambo ambalo halijawahi kutokea, ukizingatia pia muda ambao jambo hili linakwenda kutendeka, basi ni muda ambao jambo hili litafanyika ni kubwa kweli kweli. Lakini je, wananchi watakuwa macho wakati huu ama itakuwaje, na ni jambo gani linakwenda kutendeka? Wakati JAhctive TV tunaendelea kudodosa na kulifahamu hili kwamba ni nini ambacho pengine kinakwenda kutendeka katika muda huu. Inaarifiwa kwamba Tuisila Kisinda ndio muda ambao atakuwa akiwasili hapa nchini kutoka pale DR Congo, na moja kwa moja ataungana na kikosi cha Young Africans kambini Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam. Basi moja kwa moja kuingia kutambulishwa rasmi kama mchezaji wa Young Africans ikiwa na uzi wa sasa wa Yanga, lakini baada ya hapo basi kwenda moja kwa moja kwenye kambi ya mazoezi na kuanza rasmi kuingia kwenye mfumo wa kocha Nasreddine Nabi Mohamed, kwani anahitaji kumtumia nyota huyu katika michuano mbalimbali ya kimataifa, mchezo ambao utaanza tarehe 10 mwezi wa 9 dhidi ya Zalan United, huku pia Nabi Profesa Nasreddine Mohamed akitamani pia kama kweli Tuisila Kisinda ataiva fasta kwenye mfumo wake, basi atamtumia pia katika mchezo utakaofuata, mchezo wa ligi kuu ya soka ya NBC dhidi ya Azam FC, mchezo wa tarehe 6 ya mwezi huu wa 9. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinasubiriwa kwa muda mrefu, lakini nini ambacho kitajiri? Na kikosi cha Yanga kinaarifiwa kitakuwa cha kutisha kweli kweli. Kama kweli Tuisila Kisinda akiwasili hii leo, basi huenda kikosi cha Yanga sasa first 11 kocha Nabi ambaye ameitaja na ameipendekeza ikawa kama ifuatavyo kwamba namba 1 golikipa atakuwa ni DG Diarra, lakini Juma Shabani Soda ya Pemba namba 2, wakati nambari 3 akisimama Joyce Lomalisa Mutambala, huku namba 4 akiwa ni Dickson Job, namba 5 ni Yannick Bangala Litombo, lakini namba 6 ni Khalid Aucho Daktari, nambari 7 ni Tuisila Kisinda, namba 8 ni Feisalum Feitoto Abdalla, lakini nambari 9 ni Fiston Kalala Mayele, wakati nambari 10 ni Stephane Aziz Ki na 11 ni Bernard Morrison. Kwa hivyo ndivyo ambavyo kikosi cha Yanga kitatisha ikiwa tu basi Tuisila Kisinda ataingia kwenye mfumo. Lakini bado maswali ni mengi ya kujiuliza juu ya hili kwamba ni kweli ni nani ambaye ataondoka basi ili kuacha nafasi kwa Tuisila Kisinda kuweza kufurukuta vyema kunako kikosi cha Young Africans. Je, ni kati ya hawa wanne ambao wanapendekezwa akiwemo Gaili Bigirimana, Lazarus Kambole, Heritier Beneza Makambo ama Jezi Moloko, ambao hawa ni nyota wanaohusishwa basi mmojawapo kuondoka kati ya hawa, mmoja aondoke ili Tuisila Kisinda apate nafasi ya moja kwa moja ndani ya kikosi cha Young Africans kama mchezaji wa kimataifa. Lakini mbali tu na mapokezi ya Tuisila Kisinda hii leo, inaarifiwa kwamba huenda pia siku ya leo Young Africans wakamtangaza rasmi afisa habari ama mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu hiyo majira hayo ya saa 10:30 usiku, ikiwa tayari ni alfajiri ya mapema kabisa ya Septemba 2 Ijumaa. Je, mambo yatakuwa vipi na una mtazamo gani juu ya hili? Basi JAhctive TV tutakuwa macho hapa kuhakikisha swala hili unalipata kwa uzuri kabisa na taarifa hii inakufikia kwa wakati sahihi. Uendelea kukaa karibu na channel hii, lakini kama bado hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo kwa kugusa alama nyekundu ambayo itakupa wewe nafasi kuwa wa kwanza kuhabarika na hizi taarifa zetu mbalimbali. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.